Norway. Yeye akazungumza kwamba wote wanatoka Marekani siku mbili tu wanapangwa, kwa sababu uwezo wa Chasambi na Kibu tofauti, lakini kwa sababu tumeshafanywa kwa wachezaji kama hawa mara nyingi tu. Tulikuwa tuna mchezaji Hassan Keta kutoka Mtibwa. Alifanya mambo kama haya. Sasa tunashangaa juzi anakwenda kutufanyia kosa kubwa la maumivu, na ukiangalia sasa penzi na huku sawa sawa, na Waluguru wengi wanapenda Yanga, lakini matokeo yalitokea ajabu.
We.
Akapigwa 3-2 Mbeya.
Yeye akapigwa 3-2.
3-2 akapigwa Mbeya. Watu waliacha kanga wakatembea kwa mguu.
Wacha.
Kwenda wewe kiongozi kushabikia, unategemea unazidi unamjaziaje chuki kwetu sisi? Jerry Muro, nimeshangaa Jerry Muro kwa kiongozi mkuu wa wilaya, lakini bado na yeye amekuwa ana ule tu ukizakiza uyanga Yanga. Kilichomfanya ageuke apige shuti la maana kwa Camara ilikuwa ni nini?
Yaani apige shuti.
Yaani kapiga shuti la maana kweli kweli kwa Camara.
Bwana, nimekuja kwa ndugu zangu Mwembe Yanga hapa kuzungumza nao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea mtandaoni na yale ambayo yametokea ndani ya siku mbili zilizopita. Mkumbushe tu ya kwamba Young African dhidi ya Kagera wameshinda, lakini vile vile dhidi ya Ken Gold wakashinda. Kati Simba akishinda dhidi ya Tabora, lakini akisuluhu dhidi ya Fountain Gate, na kusuluhu kwake dhidi ya Fountain Gate kumemsababisha kuondolewa pale kwenye kilele cha kuongoza ligi kuu na hatimaye yuko nafasi ya pili. Yakazuka mengi sana hapo katikati, mengi yanaendelea kuzungumza, mengi tunazidi kuyaona, lakini leo nimekuja kwa wadau wa mpira kutoka hapa Mwembe Yanga nisikie maoni yao kwenye kile kijecha.
Kijiwe cha Mwembe Simba. Mwembe Simba.
Bwana, nakosolewa kabla hata sijamaliza kwamba hapa ni Mwembe Simba, japo mimi napafahamu kama Mwembe Yanga.
Kijiwe cha Mwembe Simba.
Bwana Jafari Kiwangwa.
Kiwanga sio Kiwangwa.
Kiwanga.
Kiwanga.
Kwema?
Kwema, habari yako?
Mzima?
Mimi mzima, waweza kupoteana?
Unanikimbia tu kona hizi.
Hapana, majukumu tu, majukumu ya kikazi ndio tunafanya tupishane.
Ndio.
Lakini sio kwamba nakukimbia.
Bwana, toka nimepishana na wewe yametokea mengi sana, lakini mimi natamani tuzungumze yale ambayo yametokea ndani ya siku mbili tatu hizi zilizopita. Wenzenu wakashinda mechi yao wakiwepo nyumbani, nyie mkasuluhu mkiwa ugenini, mkashushwa pale kwenye nafasi ya kwanza. Sasa hivi mko nafasi ya pili kwa utofauti wa pointi moja. Baada ya hapo sasa yakazuka mengi sana. Kwanza mchezo unauzungumziaje ule ambao mmesuluhu na Fountain Gate, kwako ulikuwaje?
Mchezo ulikuwa ni mgumu, lakini hata hivyo kutokana na ukubwa wa wachezaji wa klabu yetu ya Simba, kama kila siku wanavyokuambia kwamba tumesajili wachezaji bado wenye damu changa, walikuwa wanatakiwa na vilabu vikubwa, Real Madrid, Ajax, Arsenal, Liverpool, na wa Barcelona. Sisi tumekatisha safari zile, tumewaleta huku.
Mkakwambia hakuna kwenda kuchezea Ajax wala Liverpool, hapa ni Simba.
Wakaukata ugumu ule, ikatumika techniques ya faulo, wachezaji wanashangaa na referee, faulo ikaanzishwa, sisi tukapiga gol.
Ndio. Kama offside fulani watu wakalalamika.
Hapana, hakuna offside. Haya ni maneno yanayotengenezwa na upande wa pili. Haya ni maneno yanayotengenezwa na upande wa pili. Na upande wa pili sasa hivi wameanzisha hicho kutaka kuwaharasi marefali. Niwaombe tu marefali. Niwaombe sana marefali wachezeshe mpira. Wachezeshe sheria 17 za mpira. Kwa sababu huwa wakitishwa tishwa hivi na waandishi wa habari baadaye utakuta wana babaika, wanaanza kutufanyia maovu sisi. Penalti zetu zinanyimwa nini? Kwa mfano juzi tumecheza na Tabora, penalti ya Mpanzu ni halali, lakini asubuhi wote kina Hans Rafael sio kina nani wanaanza kuongea vitu kuilaumu penalti ya Mpanzu. Mpaka Jerry Muro, nimeshangaa Jerry Muro kwa kiongozi mkuu wa wilaya, lakini bado na yeye amekuwa ana ule tu ukizakiza uyanga Yanga. Mimi nitegemea amebadilika. Naye hata juzi anaulizwa anasema, oh, Simba anapewa penalti. Yeye hakuzungumzia penalti za Yanga. Yanga amepewa penalti mbili pale KMC juzi. Mbona hizo hazizungumzii?
Kwani hizi penalti mnazopewa ambazo watu wanazilalamikia nyie pamoja na Yanga anazopewa ni halali sio halali?
Zote ni halali. Zote ni halali.
Ila shida iko wapi?
Ila huyu anayesema kwamba sisi alizopewa Yanga hatukulalamika. Tumesema zote ni halali kwa sababu refa ameshatoa penalti. Wao wanalalamika nini? Hiyo yote ni kuwatisha marefali ili waondokane na kucheza sheria 17, wapunguze sheria ili wao waweze kupata mwanya wa kupata matokeo. Tunawaomba marefali wachezeshe mpira sheria 17. Penalti zikiwa 10 toa tu. Hakuna mambo sijui oh, hapa sio nishatoa moja na sijui na bara biashara hiyo hakuna.
Yaani toa kama kweli kosa lipo.
Wewe toa kama sheria inavyosema. Sawa, wasibabaike na haya maneno maneno ya wahuni wahuni tu huko, waachane nayo.
Baada ya hiyo faulu mkafunga goli 1-0.
1-0.
Ndio.
Mpira umekwenda unachezwa na dakika ya 76 au 77 nafikiri ile. Sawa sawa, utoto tu wa mchezaji wetu. Mimi niite ni utoto.
Utoto.
Ule ni utoto.
Ndio.
Niite tu ni utoto. Alichokifanya kweli ni kosa la kimpira, lakini na utoto wake pia vile vile Inamfanya aingie kwenye tuhuma hizi kutokana na mienendo ya hapa nyuma. Jinsi alivyo mienendo ya hapa nyuma ya Chasambi.
Mienendo gani?
Kwamba kwanza kusema role wake Nzengeli haikuwa shida sana.
Kusema role model ni Max Nzengeli.
Nzengeli. Shida iliyokuwa kusema kwamba mchezaji Simba sijaona mtu yeyote kuwa role model wangu, ile ni shida. Sawa sawa, lakini bado tukaamua kumvumilia.
Asa.
Ilikuja hapa nyuma tena kabla ya hiyo, wakati Kibu Dennis ametoka Marekani, amerudi, alipoomba msamaha, alipoingia kambini, mwalimu akaona huyu anafaa kuwa kwenye first 11.
Ile ya Norway.
Alikuwa anakwenda Norway. Yeye akazungumza kwamba wote wanatoka Marekani siku mbili tu wanapangwa, kwa sababu uwezo wa Chasambi na Kibu tofauti. Kibu yuko juu.
Yaani aliyezungumza kwamba mtu amekuja siku mbili anapangwa na Chasambi.
Yeye mtoto huyu. Na akagomea gomea mazoezi wakati fulani hapa. Na mwalimu akamwambia ukigomea mazoezi shauri yako. Mimi sitakupanga. Ukifanya mazoezi nitakupanga. Sasa sijui ni mshauri wake gani, akaanza mazoezi vizuri, namba anapata. Sasa tunashangaa juzi anakwenda kutufanyia kosa kubwa la maumivu. Na ukiangalia sasa hivi watu wengi watazungumza mengi kumtuhumu sawa Chasambi, kwa sababu ni maumivu makubwa.
Chasambi.
Sasa hivi hakuna kitu chochote tunachohitaji Simba. Hakuna draw, hakuna kufungwa. Si hapa tuna jambo moja tu, ni matokeo ya pointi 3 ndio tunazozihitaji. Sasa leo dakika ya 77 unapewa mpira, pale alipopewa mpira wote tumeshangaa.
Ninyi ni tatu.
Baada ya kwenda mbele, kwa sababu alikuwa na option karibu ni tatu. Ule mpira, kwa sababu yule aliyompa mpira Abdulrahman Hamza alisogea pembeni akamuomba, akaacha. Alikuwa na uwezo ule mpira kuutupa kwa Kapombe kule juu. Alikuwa na uwezo ule mpira kuutupa kwa Ateba kule juu. Kilichomfanya ageuke apige shuti la maana kwa Camara ilikuwa ni nini?
Yaani apige shuti
Yaani kapiga shuti la maana kweli kweli kwa Camara. Sio kwamba kwa la pasi ni shuti na mfunga na kufunga Camara. Kwa sababu goalkeeper alisogea kidogo. Unajua mpira wa sasa hivi umebadilika. Timu inapofanya mashambulizi, goalkeeper hawezi kukaa tu golini. Lazima uongezeke kidogo usogee mbele.
anaongezeka pale mbele.
Kwa hiyo yule alikuwa anajua ule mpira kule uliko uko sehemu salama.
Sasa ngoja nikuulize kwamba kosa alilofanya yeye lile huwa alitokea kwa wachezaji wengine?
Linatokea sio kwa shuti kama ile. Linatokea ndani ya boksi, pengine bahati mbaya kwenye kuokoa, ama umepiga kichwa au umepiga mpira umepiga fiongo.
Sio kwa shuti kama lile.
Lakini sio kule aliko yeye. Sawa, ama kupoteza pasi pale ndani. Sio kule aliko yeye. Kwa sababu kule alikokuwa yeye mpira ulikuwa kwa sehemu salama zaidi. Nini?
Alikokuwepo yeye.
Yuko katika, karibu na katikati, mpaka mbali kidogo tu katikati, kama hatua mbili kwenda katikati. Unarudisha nyuma kwa goalkeeper kutafuta nini? Na muda ule timu ile ya Fountain Gate walikuwa hawana uwezo wa kutufunga sigoli. Hata kocha wao na Amri Said walichokuwa wanafanya kuingiza watu kwenda kuzuia wasifunge magoli mengi. Sio kwamba walikuwa na uwezo wa kuleta kutufunga goli. Wewe unakwenda kuwafungia. Hii lazima watu walalamike.
Lakini bado alikuwa mchezaji huyo ndo aliyetoa assist ya goli kama uliangalia mchezo wenyewe.
Assist ya goli sisi tunasema hivi, fanya mema bilioni 1, fanya kosa moja tu yote yale yanafutika.
Yaani mema bilioni 1
Fanya mema bilioni 1 hapa, kosa moja tu, kwa sababu kosa linaharibu.
ila kosa moja
Kosa linaharibu, yale yote yatafutika.
linaharibu.
Kwa sababu kutoa assist ni majukumu yake ya kazi. Tumemwajiri yeye kwa sababu atufungie ama kutoa assist. Hayo ni majukumu yake. Hatukumwajiri yeye awe mshambuliaji wa Fountain Gate kuifunga Simba. Sio majukumu yetu, sio majukumu yake.
Kwa hiyo hapa kitu kinachosababisha mumlaumu sana ukiachana na kile cha juzi, kumbe ana mwenendo mwingine pia ambao wenyewe mliuchunguza.
Wa nyuma. Huu mwenendo wake wa nyuma hapa. Maneno yake haya. Haya maneno ya kitotototo haya. Ndio inafanya hata watu sasa wengi na lile tukio la juzi watu wameona kweli sasa hapa kama ametuzilishia huyu pengine mtu wa upande wa pili. Kwa sababu gani ninachokuambia? Niwaambie viongozi wa Simba wawe makini. Sawa sawa. Tutampa moyo acheze, lakini tuwe naye makini. Kwa sababu tumeshafanywa kwa wachezaji kama hawa mara nyingi tu. Tulikuwa tuna mchezaji Hassan Keta kutoka Mtibwa. Alifanya mambo kama haya Kwenye mpira na Yanga pale siku ile akamkanyaga mtu makusudi kiatu cha hapa.
Hassan Kesi cha shingo.
Akapewa kadi nyekundu, Yanga wakashinda. Tukacheza mechi nyingine na Yanga, akafanya foul kumkata Mwape kwenye boksi. Anawapa goli Yanga. Tukachukulia kawaida.
Kawaida mambo ya mpira haya.
Baada ya ile kuisha mtu anasajiliwa Yanga.
Hii.
Tukaona kumbe hizi zilikuwa favor. Anasajiliwa Yanga na kusamia mimi mapenzi ya Yanga na kila kitu. Sasa na huyu tumuangalie.
Lakini mbona wanasema kwamba mchezaji huyu alipokea ofa mbili kutoka Yanga na Simba akawachagueni nyie? Akawakataa Yanga?
Aliwakataa Yanga, Yanga aliweka hela kiduchu. Si tuliweka hela nzuri. Si tuliweka hela nzuri.
Hela nzuri.
Kule walitoa hela kiduchu. Unajua jamaa Yanga wana mbinu nyingi sana.
Sawa sawa.
Zipi hizo?
Nimemsikia Tajiri Mulo juzi anaongea kwamba akiwasisitiza viongozi wake kwamba ligi ni mapambano. Ligi ni mapambano.
Ni mapambano.
Kwa hiyo wasilale. Wasilale kwa sababu Simba mnaona wanapewa penati, shida kama hawakupewa penati. Sasa ile maana yake anawaashiria kwamba michezo michafu itumike. Na unaweza kukuta michezo michafu ndio kama hivi sasa. Kumtumia mchezaji ndani ya squad yetu, bwana fanya hivi ili wazoofishe hao.
Uwanja.
Na kweli katuzoofisha kwa sababu ametunyima pointi 2, tumepata pointi 1, Yanga yuko juu kileleni pale. Tunapigania pointi 1. Tunamwangushaje pale kwenye pointi 1? Wakati ilikuwa sisi yeye awe chini, sisi tuendelee kuangalia matokeo mengine ya mbele.
Lakini mimi nilivyomwangalia kijana baada ya kile kitendo, mbona kama alijutia sana.
Kulia ile ni hapa tu. Unasikia kulia? Kulia hata wewe unaweza kalia tu. Wewe hujawahi kuona unaweza kwenda msibani mtu alikuwa adui yako lakini ukalia, kwa mfano umelia. Lakini rohoni kwako huko vile. Ile unalia tu yaani watu tu pale usoni kwa watu wakuone, lakini rohoni kwako hakuna, hauko vile. Hujawahi kuona hicho?
Kwenye nyie kama mmeshajithibitishia kitu hivi, yani nyie kama kuna kitu mnakijua kwa 100% nyie.
Tunachojithibitishia sisi kumlaumu yule kijana wetu, yaani ile mienendo yake hapa nyuma
Lakini lile la Max Nzengeli tulitoe, kwani si kuna uwezekano wewe ukampenda mchezaji kutoka Yanga?
it's okay, lakini kusema tu kwamba role model wangu Nzengeli, sawa, Nzengeli, basi angejazia, ningeona kama ningecheza na Nzengeli pengine, lakini huwezi kusema Simba sijaona mtu.
Ndio. Mbona kuna mashabiki, kuna wachezaji wa Yanga walikuwa wanawakubali wachezaji kutoka Simba.
Hawajasema. Khalid Aucho, Khalid Aucho sawa, Khalid Aucho alisema anataka kucheza na Chama, lakini hajasema sijawahi kuona mchezaji Yanga.
Walisema Aucho alisema anatamani kucheza na Chama.
Au alizungumza neno hilo? Alizungumza neno la Aucho. Alisema tu ningefurahi zaidi kama ningecheza na Chama. Unasikia? Hakusema kama Yanga hakuna mchezaji kama Chama. Hakuzungumza kitu hicho. Yeye alizungumza kisports. Kwamba iwapo kama Chama nitacheza naye itakuwa vizuri zaidi.
Kwenye kauli aliyosema ya kwamba bwana mimi kwa Simba sijaona. Pale ndo mlipo mind.
Ndipo tulipo mind kwamba huyu tumemwona mtoto huyu hana mapenzi na huku. Sawa sawa, na Waluguru wengi wanapenda Yanga. Si unaona kina Charles Boniface wakina nani, wengi wanapenda Yanga. Waluguru wengi wanapenda Yanga.
Yaani kuna makabila wanayopenda timu.
Waluguru wengi wanapenda Yanga, nikwambie kitu hicho. Waluguru wengi wanapenda Yanga. Kwa hiyo yule mtoto anatutia hofu, kidogo anatutia shaka.
Sio kweli wala.
Lazima tumwangalie kwa jicho la pili.
No. Kwa jicho la pili.
Tumwangalie kwa jicho la pili, hata kama atajirekebisha, lakini tumwangalie kwa jicho la pili. Na sisi ni haki yetu. Sawa sawa. Kumlaumu ni haki yetu kwa sababu ametutendea kosa kubwa mno la maumivu.
Hivi mnajisikiaje mkiona upande wa pili wanaandika majina ya Chasambi mgongoni, mara wameprinti namna alivyofunga funga lile goli, yani wanakuwekea t-shirt hivi. Wewe mtandaoni kwanza umeingia?
Huko tunaona iko mashabiki, mimi sishangai sana kwa mashabiki. Haya ni mambo tu pengine ya utani na nini, unaona, pengine wamepata na wao pa kusemea. Ila mimi ambacho ninacho lalamika sana kwa Ally Kamwe, aache ule uchizi.
Fanya nini?
Ule ni uchizi. Kila siku tunamlalamika ule ni uchizi.
Kwa nini? Upi?
Unapokuwa afisa habari wa klabu, wewe ni mtu mkubwa. Huwezi kuanza kushabikia tendo lile la mchezaji yule Chasambi. Chasambi ni tegemeo la timu ya taifa kesho au kesho kutwa. Sawa sawa. Sasa unapokwenda wewe kiongozi kushabikia, unategemea unazidi unamjaziaje chuki kwetu sisi? Hayo tunayosema wewe unakwenda yani kama vile kuunga mkono kama kiongozi wa Yanga. Sawa sawa.
Mbona nyie msemaji wenu aliprinti msimamo wa Yanga alivyoshindwa kufuzu, akaweka kwenye gari?
Ule msimamo hauhusiani na wachezaji. Kwani ule msimamo hauhusiani na wachezaji?
Uhusiano ndio.
Au ule ulimlenga mchezaji kumvunja nguvu? Ule ni msimamo tu mautani. Kama wao walivyoenda kubandika goli 5 zilimhusu mchezaji wa Simba au imeasiri Simba?
Hapana.
Lakini hili linamhusu mtu moja kwa moja. Yule mtu tunamtegemea kwenye timu ya taifa. Mimi nitegemea kama Ally Kamwe, mtu ambaye aliosoma vizuri, amepata vyeti vizuri kwa mfano, kwa weledi kabisa. Mimi nitegemea yangekaa kwenye press kuwaomba wana Simba, jamani huyu ni kijana, matokeo yanatokea kwenye mpira, makosa yanatokea, asamehewe. Sawa sawa. Ila na yeye ajirekebishe, kumtia nguvu.
Sasa nyie mbona nyie wenyewe hamjamsamehe bado? Wao watamwombeaje msamaha kati nyie bado mmekunja?
Sisi tumekunja kwa sababu sisi ni sawa sawa, kukunja sawa sawa, kwa sababu sisi tulipata maumivu. Lakini we mtu wa pili, lazima unaweza kukuta huyu mtoto ana mambo mengi kwenye timu ya taifa anatakiwa. Sawa? Hii inaweza ikamuathiri zaidi. Umeshaelewa? Sisi bado tumekunja, lakini tutasamehe tu. Yataisha. Sasa hivi bado machungu, sawa sawa, lakini najua kabisa haina muda mrefu yataisha. Sawa?
Ila kama bado mnakunja ataishaje?
Yatakunjuka tu.
Mtakunjua.
Yatakunjuka tu. Kwa hiyo yeye tu anachotakiwa yeye za kurudi kiwanjani kufanya kazi kwa bidii.
Na kutudhihirishia kwamba yote yaliyokuwa kule pengine ulikuwa utoto wangu tu, maneno ya kuzungumza utoto na kila kitu, lakini nimekuja Simba, nimekuja kufanya kazi kwa sababu mpira ndio kazi yangu. Nahitaji kucheza hapa, nahitaji kupata matokeo kama kina Samatta, niende nikacheze mpira nje ya nchi. Sawa sawa, lakini kama atasema pengine aendelee kuleta utoto wake wa uyanga Yanga kwamba Simba pengine amemaliza au akienda Yanga amemaliza mpira, hiyo shauri yake, kwa sababu mpira ni maisha yake. Sawa sawa, mpira ni maisha yake. Sisi tutapambana kwenye ligi hii. Tutapambana, tutatengeneza timu, lakini katika kutengeneza timu wala hatutishiki na hiyo pointi moja. Tutapigana kufa na kupona kwa jasho na damu, kitaeleweka. Ila mimi tu cha kueleza marefali wasianze kutishika hapa. Maana sasa wanatafuta nguvu ya marefali sasa. Hata timu tunazocheza nazo unaziona kabisa zinajaribu kutafuta nguvu za marefali. Mtu anafanya kosa zaidi, refali anaweka faul, anamfuata refali kulalamika, anaona kama kaonewa. Sasa ile ni kujaribu kuambia wananchi kama wao wanaonewa, wakati hawaonewi. Sawa, wakati hawaonewi.
Yaani wanatengeneza mazingira kwamba huyu anatuonea huyu.
Mimi nawaomba marefali, hii misimamo wanayoifanya waendelee na misimamo yao. Mchezaji umetoa kosa, kaleta za ulongo, piga red card kwa sababu ni sheria.
Twanga red card.
Yeye amfundishi kazi refali. Refali amesomea sheria 17. Mchezaji hajasomea sheria 17. Sawa, hajasomea sheria 17 za mpira. Yeye amesomea kucheza mpira. Na ndio maana refali yeye anacheza kucheza, yeye anasema sheria za mpira zikoje.
Natamani kusikia neno lako la mwisho, ushauri wako kwa wana Simba.
Ushauri wangu wana Simba, mimi bado niko pale pale. Ni watake tu wana Simba. Hii pointi moja anayoiongoza Yanga wala sio pointi.
Sio point.
Tuendelee kupigana. Tuendelee kupambana kwa jasho na damu. Twende viwanjani tukaisapoti timu, tujaze viwanja, tupambane kwa jasho na damu, tuhakikishe tunakuwa mbingwa. Tuhakikishe tunakuwa, maana hii ni moja ya chachu ya kutufanya jinsi gani majeshi kuyapeleka mbele. Huo ndio msimamo, huo ndio jambo la kuwashauri wana Simba wenzangu. Tusife moyo. Tusife moyo tu, pengine kuona mtu pointi moja, mtu anaongoza pointi 8 na bado mtu unampita unakuwa wewe bingwa. Aliongoza mwaka fulani hapa 2003. 2003 sisi tulitakiwa kuwa watu watatu kwenye ule mpira. Yeye anakwenda kucheza Mbeya. Ameondoka hapa na Prison. Ameondoka hapa na magari, amebeba kanga za ubingwa. Sawa sawa. Ama akifungwa yeye, wale Tanzania Stars wanakuwa mabingwa, wanacheza na ile nini na Mtibwa. Sawa, alikuwa Mtibwa, wanacheza na wale Tanzania Stars Tanga. Sisi tunacheza na Polisi Dodoma nafikiri ile. Polisi Dodoma. Sisi tulikuwa kwa watu watatu, lakini matokeo yalitokea ajabu.
We.
Akapigwa 3-2 Mbeya.
Yeye akapigwa 3-2.
3-2 akapigwa Mbeya. Watu waliacha kanga wakatembea kwa mguu.
Wacha.
Magari wakayaacha.
Mpaka da.
Huyu Mtibwa akapigwa 2-1. Mimi nampiga mtu goli 2 natangaza ubingwa. Kwa hiyo hilo lisitutishe, tuendelee kupambana, tuendelee kuupigania ubingwa kwa jasho na damu, kwa njia yoyote ile.
Bwana we. Basi
Tusitishike, sijui kampeni zao wanazofanya kwenda huko wakishirikiana wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, sijui nani, sheria ziko pale pale. Twende tukapambane, wote sisi ni Watanzania. Tukapigane kwa jasho na damu kuipigania Simba yetu.
mimi nafikiri hiyo Simba 2003 ndio ilikuwa ubaya ubwela sasa hivi.
Hiyo kina Matola hiyo. Hiyo kina Matola hiyo.
Yaani kutoka nafasi ya tatu unachukua ubingwa.
Tukawa mabingwa.
Hatari.
Waliziacha kanga huko.
Wakatembea kwa mguu.
Wanyakyusa walivaa kanga bure huko. Za Yanga bingwa.
Bure.
Bure.
Watu wamerudi bila ubingwa.
Bure bure bure. Watu wakafanya balaa.
Ila sasa Yanga hii
Kuna mtu alikuwa anaitwa Atupile Mapugilo alipiga 2 mguuni.
kutoka huko huko.
Huko huko alikuwa anaitwa Atupile Mapugilo kwa balaa huyo. Huyo ndiye aliwanyima ubingwa huyo. Hawana hamu hawa na huyo mtu. Hawana hamu.
Bwana, umezisikia historia, watu wanakwambia mtu alitoka nafasi ya tatu mechi ya mwisho kutoka nafasi ya tatu akanyanyua kwapa, alafu aliandaa kanga za ubingwa akapigwa huko huko alikoenda ugenini. Bwana, mimi nashukuru.
Asante sana.
Shukrani.